Anasema wadharau neno la Bwana, kwa sababu yeye mwenyewe alisema fashion itapita, mambo yote yanapita.
Amen. Amen.
Kulikuwa kama video, treni ilikuwa ya kusukuma na kuni, leo ni ya kisasa.
Amen.
Mambo yanazidi kuendelea, lakini neno, hakuna neno la kisasa. Ni yale yale yaliyohubiri mababu zetu, ni yale yale na sisi tunaendelea nayo.
Amen.
Hiki kitabu hakiwezi kubadilika, kitakuwepo milele na milele.
Yes.
Watoto wetu watalikuta lile neno, lile neno.
Ndio. Amen. Amen.
Ukitaka kufaidi, ukitaka kupokea, ukitaka kubarikiwa, ni ile Yesu analotamka.
Amen. Amen. Amen.
Yesu akishatamka, Bwana fanya hivi, ulifuatilie.
Ndio.
Kwa nini madaktari wa mwili mnapoumwa, mnapoenda kwa Muhimbili, wanakuambia usinywe maziwa, na wewe ulikuwa na kipenzi cha maziwa, unaacha kunywa maziwa.
Yes. Amen. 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 Amen.
Anakuambia usifute sigara, unaacha sigara.
Hey. Amen.
Anakuambia usinywe pombe, unaacha pombe.
Ndio. Pombe.
Piga makofi kwa Yesu. Shetani anashindwa.
Jina la Yesu wa Mkombo.
Shetani anashindwa.
Jina la Yesu wa Mkombo.
Shetani anashindwa.
Kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Kuna lile neno tunaita neno la kimila.
Amen.
Neno la kimila.
Amen.
Mama yako anaweza akakutamkia, akakulani, laana ikaingia.
Amen. Amen.
Si kwamba amekuroga, yeye amesema maneno tu, yale maneno yanakubadilikia.
Amen. Amen.
Ndio lile neno linalolisema.
Ndio.
Kwa Yesu ni neno, ukilipanda linaota, ukilisema linaota.
Amen. Amen. Linaota.
Leo piga makofi kwa Yesu.
Yes.
Piga makofi kwa Yesu Nazareth.
Amen.
Shetani anashindwa.
Jina la Yesu wa Mkombo.
Shetani anashindwa.
Jina la Yesu wa Mkombo.
Chifu anatamka.
Amen.
Chifu mwene anatamka maneno kijijini, watu wanatii.
Amen. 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 Amen.
Anasema mvua nyesha, mvua inanyesha.
Amen. Amen.
Wazee wa mila, wazee wa mila wanakupa faini, leta mbuzi, leta kuku, leta ng'ombe, kwa sababu wasitamke maneno siri yako, kwa sababu ya wewe yatakuathiri, yatakuharibu.
Yes. Amen. Amen. Kuku. Ng'ombe. Amen. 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 Amen.
Lile ni neno la kimila, lakini kuna neno la Kristo, neno la Yesu.
Kristo. Yesu.
Ukilitamka mapepo yanatoka, Ukilitamka magonjwa yanatoka, Ukilitamka utasa unatoka, Ukilitamka umasikini unatoka, Ukilitamka mambo yote yanafanyika.
Ndio. Yanatoka. Hey. Yanatoka. Ndio. Unatoka. Hey. Unatoka. Ndio. Yanafanyika. Yes.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Mkishaliamini ili neno, mkishaliamini, hamna haja ya kufikiria, hamna haja ya kufikiria nile nini, nivae nini, niende wapi.
Amen. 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 Hey. Amen. Wapi?
Wao ukilifikiria lile neno linaumbika.
Amen.
Nataka kitu fulani kinaumbika, nataka kiti kinaumbika, nataka mashine kinaumbika. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Mkombo.
Angalia mama yako, baba yako, si mchawi, si mganga, yeye hana uchawi wowote, lakini akikutamkia jambo linakuotea.
Amen. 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 Amen.
Mwanangu, nakulani, akikulani anakupata. Mwanangu, nakufanya hivi, anakupata.
Amen.
Yale ni maneno ya kimila.
Amen.
Neno la kimila, neno la asili, neno la asili.
Amen.
Sisi kwetu halina uwezo, bali tunalo uwezo.
Amen. Yes.
Tunalo uwezo.
Amen.
Piga makofi kwa Yesu Nazareti. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Mkombo.
Kuna mtu mmoja rafiki yake na shangazi yake alimshika miguu, na huko Morogoro walitaka kumpa uchawi. Kama upo upite mbala. Ile neno lililokuwa na nguvu, neno lililokuwa na nguvu lilitenda miujiza.
Amen.
Lilifanya miujiza.
Amen.
Lilifanya miujiza.
Amen.
Au piga makofi kwa Yesu Nazareti. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu Mkombo.
Shetani ameshindwa.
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 Miguu yako, miguu yako. Unaumia wapi? Miguu yako. Vua viatu yako. Yesu anaenda kusaidia. Kuna kinachoshindikana kwa hiyo. Unataka upewe uganga. Uganga. Na uganga huo uwe unapita ngoma ya wachawi. Kama uende na viatu vyako, ukae vile vile, usivae kwanza viatu, ukae kwenye kiti, mahubiri yakisha, Yesu atakutendea.
Amen.
Fukara wa mwisho.
Amen.
Sikutaka kuomba mama, sitaka kuomba baba, sitaka kuomba chochote.
Yes. Amen. Amen.
Pale kwa Wangozi, fukara wa mwisho, natembea na kanda mbili, kanda mbili, kanda mbili, wania munia, analima kahawa, ni tajiri, anajenga nyumba urefu kama magengeni, ana wake 20, ana wake 100.
Amen. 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 Amen.
Nikaanza kuhubiri mambo ya ufunuo. Okoka, kawa hii haitakuweka, kawa hii haitakuweka.
Amen. Amen. Amen.
Msipige watu nyundo, msipige watu nyundo, wala msiue watu kuwachuna ngozi. Piga makofi kwa Yesu Nazareti. Nina kanda mbili, nina kanda mbili.
Amen.
Leo navaa viatu vya kuletewa, vya kuletewa.
Yes. Amen. Amen.
Sitaki kwenda dukani, nataka niletewe, nataka niletewe.
Yes. Amen.
Nataka kwenda dukani, nataka kwenda dukani, nataka kwenda dukani.
Amen. Amen. Amen.
Namwambia Yesu, nataka kiatu, nataka kiatu, nataka suti, nataka suti.
Yes. Amen. Kiatu. Suti. Suti.
Hii ndio nimevaa, nililetwa juzi, nililetwa juzi.
Amen. Amen. Amen.
Nikamwambia Yesu, macho yangu yamechoka, nataka jio. Wakaleta, wakaleta, wakaleta.
Amen. Amen. Amen.
Piga makofi kwa Yesu. Piga makofi kwa Yesu. Lakini wewe msomi unahangaika na kazi na unahangaika na bajeti. Mke wangu tukiiba rushwa tutajenga nyumba.
Amen.
Mke wangu tukipiga tripu kwenda Ulaya tutanunua gorofa.
Amen. Amen.
Utajisumbua bure. Umwambie Yesu atakujengea.
Yes. Yes.
Umwambie Yesu atakupa cheo.
Ndio.
Umwambie Yesu muweza wa vyote, muweza wa vyote.
Yes. Yote.
Umeokoka unazurura na vyeti mji mzima. Bwana asifiwe. Bwana gani asifiwe? Mweleze, jenga hoja yenye nguvu, umkumbushe vyeti viko hapa.
Amen. Amen.
Mimi nataka kazi, mimi nataka kazi.
Amen.
Umkumbushe
Amen.
nataka kazi. Tuendelee.
Tunamkumbusha kwa hoja yenye nguvu. Mimi siigi wala kupata ushauri wa mtu wa kimwili. Ukiniona nafanya jambo, ujue nimeagizwa na Yesu nifanye kitu fulani. Ananipa ufunuo namna ya kupata pesa, kama ni kujenga au kununua kitu fulani. Mfano akisema jenga shule au kliniki. Mfano akisema jenga shule au kliniki, sina bajeti, ananipa ujenzi wa rejareja. Akinipa 20,000 naendelea na ujenzi. Akiniambia nunua kitu, mimi sina hela, naanza kudunduliza kidogo kidogo, benki au SACCOS. Baada ya miezi au mwaka nanunua kitu hicho.
Yesu leta maono pasipo na maono. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu wa Nazareti. Shetani ameshindwa. Kukosa akaunti SACCOS benki ni kuwa na roho ya upepo. Kuwa na roho ya upepo. Maishani mwako hauna akiba.
Biblia imetaja hazina, Biblia imetaja akiba. Wewe mtu mzima unakula na unatembea na simu tatu, na hiyo simu tatu yote inaingizwa vocha. Kwa nini usiwe na account benki? Account benki hata tu kwa wiki ukiweka tu 10,000. Account benki hata tu ukifikiria 5,000, ukipata 2,000 unaweka, ni akiba yako.
Amen.
Wewe piga makofi katika Yesu Nazareti. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu wa Mkombo.
Shetani ameshindwa.
Kwa jina la Yesu wa Mkombo.
Hela ni pepo.
Amen.
Ikikaa ndani ya nyumba inaleta matatizo.
Amen.
Mchungaji Daudi, hela ikiingia ndani ya nyumba inaleta matatizo, inaleta ugomvi, inaleta shughuli nyingi, inaanzisha kusafiri, inaanzisha mambo ya dharura.
Amen. Amen. Amen.
Weka benki, weka benki.
Yes.
Hebu piga makofi kwa jina la Yesu. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu Nazareti. Kama hivi mchungaji Tito, unachukua hela benki unaenda kuweka ndani. Hapana, hiyo sio roho ya Mungu. Fungua akaunti benki, toa huku peleka huku, toa weka benki, kwa sababu ukiweka benki, benki ni akiba.
Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu. Na wengine kama hapa tuna sakosi kuna hela. Wekeni sakosi, unaweka 2,000, 1,000, 3,000, elfu nini. Weka, utakuja kulikuta una hela, utakuta unakopa mkopo mzuri. Piga makofi kwa jina la Yesu Nazareti. Shetani ameshindwa.
Jina la Yesu Mkombo.
Sio kwamba hela hamna, hela mnazo. Matumizi ya kipepo, matumizi ya chuma ulete. Shetani amemkalia, shetani amemburuza, shetani amemkausha.
Yes. Amen.
Kwako 10,000 ni kama 1,000, kwako laki ni 10,000, na una matumizi ya kijinga. Ukipita kuna vitu vya kuchezea chezea watoto, ukikinunua wale wa machinga wanakufanya hivi. Wewe umekiona kipya, ukikinunua kuja kwa waangalia kimechakaa. Tena unaweza kuwatukana wapumbavu hawa walishakulia, wamekupika bao. Amen.
Amen.
Na kuna watu hapa kama hana hela ni mpole. Anaweza kakaa na watoto wake na mke wake. Mke wangu tukipata hela, unajua tutafanya hivi. Acha apate hela. Inafunga uso. Anakuwa mkali. Ikisha ndio anakuja, ase wale jamaa watake kunilipa, kumbe walishalipwa. Piga makofi kwa jina la Yesu Nazareti. Bibi, babu, nimechoka. Huyu nani kukanyaga breki? Hapana. Nataka mwezi huu na mwezi ujao mwanze kuleta mafunguo hapa.
Amen. Amen.
Piga makofi kwa jina la Yesu Nazareti.
Zaka ni ufunguo wa maombi na utambulisho wa kuwa kuhani wa Kristo. Malaki 3 mstari wa 10. Leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kuitwa makuhani wa Kristo ni kuwa mwaminifu katika ibada ya zaka na sadaka. Fungu la 10 hairuhusiwi mtu au mume au mke apewe zaka na mume au mke akatoe, na yeye ni mfanyakazi au mfanyabiashara, hatoi kwenye shughuli zake, hapati kufunguliwa mambo yake. Zaka au sadaka, kama haufanyi kazi upewe ukatoe, lakini kama unafanya kazi ni vema utoe hela ya shughuli zako juu ubarikiwe. Amen.
Nashangaa hapa, mwanadada ni mfanyabiashara, mwanamama ana mafremu, amepangisha nyumba, lakini kwenye zaka zake hataki kutoa, anataka mume ndio amupe aje atoe. Hebu piga makofi kwa jina la Yesu Nazareti.
Amen.
Kama vile mchungaji Mateo, mama afanye kazi, ni haki yako ya kumpa wewe akatoa, na usimpele humu kanisani, umupe nyumbani. Lakini hapa wengine anakuja mume leo anatoa, wiki hii mume ndio anatoa, wiki inayokuja ni mke anatoa. Hapana, ndio maana mbarikiwe. Si unaona hapa mimi nikienda kutoa, wa pili ni mke wangu, na yeye atoe, si mfanya kazi. Lakini nini umelipangia mume wiki hii na wewe wiki inayokuja? Ndio maana mbarikiwe.
Amen.
Tengeneza safari yako. Ukifa utazikwa na huyo mwanaume, ukifa utazikwa na huyo mwanamke, utazikwa mwenyewe, utaenda kujibu mashtaka mwenyewe, utaenda mbinguni mwenyewe. Hakuna cha mke, hakuna cha mume. Toweni kadri vile Yesu alivyomwita.
Amen.
Zaka ni ulinzi, zaka ni nguvu za Yesu. Sadaka yoyote, hela zozote unazopata, toa 10%. Kitu chochote, hata mayai, toa 10%.
Amen.
Mifugo, toa 10% juu ipate kulindwa, ipate kulindwa.
Amen.
Yesu ailinde, Yesu ailetee baraka. Lakini hapa nashangaa idadi kubwa hawatoake sadaka. Leo ni mume anatoa, kesho ni mke. Huo utaratibu umejijengea wapi? Mbona mtabarikiwa? Mbona mnasali, mtasali bila kufanikiwa? Msali na kufanikiwa ndani ya Bwana. Oh, seye pite moko. Oh. Mikono yako inatopeka jasho, mikono yako inawashaka, ni hela wanakupora, ni hela wanakupora. Hebu rudisha mami pale pale ulipoweka, hela zikae, zitaanza kukaa kwa wanyonge.